Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Hakika Baba yetu wa mbinguni ametupa nafasi, na sisi tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na ibada tuliyo nayo ni ibada ya kumaliza wiki kwa neno la Mungu, kwa kumshukuru Mungu na kusikia kile ambacho Mungu anatuambia katika neno lake, na kukabidhi wiki yetu nyingine tena katika mikono ya Mungu Baba aliye hai, kwa sababu tumejua ya kwamba si kwa nguvu zetu wala kwa uweza wetu, bali ni kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Tulipopita, tulipovuka, tuliposhinda ni kwa nguvu zake yeye aliyetushindia pale msalabani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hata hatua nyingine tunaotaka kukanyaga hatuwezi bila yeye, na ndiyo maana tuna ibada hii. Karibu sana katika ibada hii kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na kukaribisha. Ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Nimesimama hapa kwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu imenisimamisha hapa. Neema ya Mungu ni upendeleo wa Mungu kwa mwanadamu, si kwa nguvu zangu wala kwa uweza wangu, bali ni kwa yeye ambaye amenisimamisha katika nafasi hii. Kwa hiyo imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo linatosha kabisa kukuokoa, linatosha kukutoa katika maangamizo yako yote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na somo ambalo Roho Mtakatifu wa Mungu ametufunulia ujumbe unaosema ya kwamba unapoona unapita mahali pagumu,umejaa uoga, umejaa mashaka, hujui ufanye nini, haujui uanzie wapi, chukua hatua ya kwanza ya kutenga muda wako na kujitenga kumtafuta Mungu. Amen. Tenga muda wako, jitenge upate kumtafuta Mungu. Tuombe. Tafungua ibada hii kwa maombi. Baba, nasema asante. Asante kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya utukufu wako. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa maana hili ni kanisa lako Bwana. Hawa ni watoto wako Bwana. Hawa ni wateule wako Baba. Asante kwa maana umewaheshimu na kuwapenda, na ndiyo maana Baba umeshuka kwa ajili ya kutuokoa. Umeshuka Baba upate kusema na sisi, nami nakushukuru kwa nafasi hii Bwana. Baba, tuna ibada ya kumaliza wiki hii Baba, tukisema asante kwako, maana tumejua si kwa ujanja wetu wala si kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema yako uliye juu. Nami kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimesimama katika nafasi hii kama mtoto wako na mtumishi wako, kuhani wako uliyenichagua kwa ajili ya utukufu wako. Baba Mungu, nakikaribia kiti chako cha rehema na neema. Naingia na damu yako takatifu, naingia na damu ya Yesu ya agano jipya. E Baba, nikiwa nimelibeba kanisa lako hili, nimewabeba watoto wako pande zote, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. E Mungu, nakusihi rehema zako na neema yako juu yangu mimi mtumishi wako, mtumwa wako, na kuomba Baba unisamehe popote nilipowaza, niliponena, nilipotenda kinyume na mapenzi yako, nilipokusudia kinyume na mapenzi yako. Na kusihi Baba rehema zako na neema yako juu yangu. Ninatubu Baba, nilipokosa kwa kujua au kwa kutokujua. Ninashuka katika damu ya Yesu, damu ya utakaso, damu ya rehema na neema yenye kutuhesabia haki. Baba, nakusihi unisafishe kwa damu yako sasa, unifinyange na kuniondolea kila udhalimu na uovu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sante Baba, kwa maana kwako kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Yesu Kristo, wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu milele. Baba, asante, asante kwa ajili ya kanisa lako hili Bwana. Nami sasa Bwana nimesimama nikitubu kwa ajili ya kizazi hiki, kwa ajili ya wateule wako, watoto wako, wateule wako katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Msamaha wa damu yako Yesu juu ya watumishi wako hawa Bwana, juu ya watoto wako hawa Bwana, juu ya kanisa lako hili Baba. Msamaha wa damu yako juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya binti huyu, juu ya kijana huyu, juu ya watoto hawa, juu ya bibi huyu, juu ya babu huyu. E Mungu, nakusihi msamaha wa damu yako juu ya familia hii Bwana, ambao Baba imekusanyika kwa ajili ya kukusikia wewe. Msamaha wa damu yako Yesu ukapite sasa, ukapite kwenye nyumba zao, ukapite kwenye fahamu zao, ukapite kwenye mioyo na nafsi zao, Kwa damu yako takatifu kawasafishe, na asiwepo wa kujihukumu tena Bwana, kwa kuwa damu yako inaondoa kabisa, inaondoa kumbukumbu la dhambi. Baba, nasema asante. Asante kwa msamaha huu Bwana, ni kwako kuna msamaha ili jina lako liogopwe. Kiti chako cha rehema na neema na kitazamia Bwana, magoti ninapiga Baba kwa ajili ya msamaha wa damu yako takatifu juu ya kizazi hiki, juu ya kanisa lako hili. Asante Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Bwana, tunazidi kujimimina kwako. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa kuiandaa ibada hii sawa sawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu wa Mungu, ukadhihirike, ukadhihirike kwa nguvu na uweza wako, ukadhihirike kwa furaha yako, furaha ya neno lako, furaha yako Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, tusaidie kulipokea neno la Mungu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tusaidie Bwana kulipokea neno la Mungu na kulitenda na kulitii na kuliishi kwa utukufu wa Bwana. Baba, ninaichota damu yako, ninawamwagia watoto wako sasa damu ya Yesu ya Agano Jipya, kutoka utosi mpaka unyayo wao. Kwenye Biblia zao ni damu ya Yesu, kwenye madhabahu ya Jesus is the way ni damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye misingi. Endelea Bwana kusimamisha misingi ya neno lako ambayo hakuna wa kuivunja wala hakuna wa kuitikisa, kwa kuwa Yesu Kristo ndiwe Mungu, ndiwe jemedari mkuu, ndiwe Mwokozi, ndiwe mfalme mkuu, kuhani mkuu wa maungamo yetu, ndiwe nuru ya uzima, ndiwe njia ya uzima, ndiwe wokovu wetu. Yesu Kristo ndio uzima wetu. Hakika Yesu u hai, na kwa sababu u hai, na sisi tu hai ndani yako milele na milele. Umeshinda dhambi, umeshinda mauti, na sisi watoto wako tunashinda dhambi, tunashinda mauti ndani yako Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Tuna ujasiri wa kusonga mbele kwa kuwa uko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wote. Baba, nasema asante. Asante Bwana, neno lako lenye kuponya, lenye kuisha, lenye kufufua likatende kazi sasa, lenye kuweka nguvu mpya likatende kazi sasa, kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Na kila mmoja wetu aseme amen, amen. Unisikilize kwa makini, Mungu akusaidie. Kuna ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameuachilia, na Roho wa Mungu akiachilia ujumbe anataka akujibu. Amen. Anataka akutoe, anataka akupeleke hatua nyingine. Kwa hiyo unisikilize, yamkini umemuuliza Mungu sana, kwa nini, kwa nini? Mungu akusaidie. Ujumbe: unapoona unapita mahali pagumu,umejaa uoga, umejaa mashaka, haujui ufanye nini, haujui uanzie wapi, chukua hatua ya kwanza. Na hatua ya kwanza ni ya kutenga muda. Tenga muda wako na ujitenge, upate kuutafuta uso wa Mungu. Umtafute Mungu Baba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huu sio wakati wa kukimbilia simu, wala huu sio wakati wa kukimbilia wanadamu. Huu sio wakati wa kukimbilia kujifungia na kulala usingizi. Unapopita mahali pagumu,umejaa uoga, umejaa mashaka, hujui ufanye nini, hujui uanzie wapi, sio wakati wa kuchukua simu na kuanza kumwelezea kila mmoja hali yako. Sio wakati wa kuchukua simu na kuwakimbilia wanadamu. Sio wakati wa kukaa vikao vya wanadamu. Sio wakati wa kunywa pombe. Sio wakati wa kulala usingizi na kujifungia ndani mwenye msongo wa mawazo. Hapana. Kwa Mungu ndipo utapata jibu sahihi. Huu ni wakati wa kujitenga. Tenga muda wako, jitenge upate kumtafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpendwa ninayesema na wewe, mimi binafsi nimesumbuliwa sana sana na kifungo hichi muda mrefu, kifungo cha kutokujua mahali sahihi pa kukimbilia. Na mwisho unajikuta badala ya ule mlima unaopitia upate kuyeyuka na kutoweka, unazidi kuongezeka. Kwa sababu mara nyingine unapowakimbilia wanadamu, wale wanadamu wanapoanza kukutangaza au kukusema mabaya au kukukalia vikao au moyoni kwenye nyuso zao Wameonyesha huzuni, lakini moyoni mwao wamefurahia. Kile kitu, yani wewe kitakuongezea mlima mwingine zaidi. Ulikuwa na mlima mdogo, umeenda kwa wanadamu, umejiongezea mlima mwingine mkubwa. Wengine wanalala usingizi, haikusaidii. Wengine wanakimbilia kwenye simu, kwenye social media kupoteza muda. Niko hapa kukwambia unapoteza muda. Hakuna faraja huko, hakuna faraja. Wengine wanakimbilia kwenye vikao vya pombe, hakuna pia faraja. Ninayesema nawe nimepita kwenye mlima huu, nisijue pa kukimbilia, lakini ashukuriwe Mungu ambaye ameniokoa na yamkini alinipitisha, nilipita kwa makusudi na akanisaidia nipate kujua kile cha kufanya na nione kwamba kinanisaidia na nipate kukwambia na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakuombea leo neno hili likufungue, usipite kabisa kwenye mlima niliyoupita mimi, katika jina la Yesu. Na leo nipo hapa kukwambia sio makusudi ya Mungu pito lako lisiwe na mwisho. Amen. Na sio kusudi la Mungu pito la mwanadamu lisimpe yeye Mungu utukufu. Katika kila pito ambalo kuna mapito ambayo Mungu anaweza kuyaruhusu uyapitie kwenye maisha yako, lakini lazima liwe na mwisho na lazima limpe Mungu utukufu. Na haijalishi pito au hilo jaribu limetoka kwa shetani au kwa Mungu au wewe mwenyewe kwa tamaa zako mwenyewe. Ukisimama na Mungu lazima hicho kitu mwisho ushinde na kimpe Mungu utukufu. Kwa hiyo sio kusudi la Mungu pito la mwanadamu lisimpe yeye Mungu utukufu. Kwa nini umekuwa mtu wa kunyong'onyea? Kwa nini umekuwa mtu yule Mungu, yule Yesu unayemtaja, jina la Yesu unalolitaja, mpaka watu wanatamani kukucheka kwa sababu hawauoni ule utukufu wa Mungu ukidhihirika maishani mwako? Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana Mungu yuko tayari siku zote kukusaidia kwa utukufu wake. Sio makusudi ya Mungu pito lako lisiwe na mwisho. Sio makusudi la Mungu wewe uwe mtu wa huzuni tu, wa kuteseka kila wakati. Hapana. Neno la Mungu linanithibitishia katika neno la Mungu la Maombolezo 3 mstari ule wa 31 mpaka wa 33, utaona pale ya kwamba Mungu Baba hapendi wanadamu tuteseke wala tuhuzunike. Hii ni Maombolezo 3, utasoma mstari wa 31 mpaka wa 33. Mungu hapendi uhuzunike wala uteseke, ewe mwanadamu. Unisikilize, sikiliza. Wakati uko kwenye pito, usijisikie vibaya kwenda kwa Mungu Baba yako, kumwambia Mungu Baba yako vile ulivyo na unavyojisikia kwa wakati huo, na umweleze yote, usimfiche, zungumza naye, ni baba yako. Kwa sababu wakati mwanadamu anapita kwenye jaribu, shetani anachojaribu kufanya ni kukutenga kwanza na Mungu. Uone kwanza Mungu ndio yuko mbali na wewe, alafu majaribu yako karibu na wewe. Kumbe katika ulimwengu wa kiroho ni kinyume kabisa na hicho. Mungu yupo karibu na wewe kuliko hata pumzi yako, kuliko nguo uliyoivaa. Mungu yuko karibu na wewe. Kwa hiyo usijisikie vibaya kumweleza Mungu unavyojisikia. Usijifanye wa kiroho sana na wakati unaona kabisa kana kwamba huwezi, kwa nguvu zako huwezi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usijikaze sana kukuletea umauti. Usijifanye wa kiroho, sijui nitumie neno gani, lakini embu nyenyekea. Nyenyekea kwa Mungu, mweleze kile unachojisikia. Hivyo ndivyo Mungu anapenda. Anapenda tumkimbilie. Kwa wale ambao wana watoto, yani mtoto wako anapokufuata na akasema, mama, baba, nahitaji msaada wa kitu fulani. Mtu kama mzazi unajisikia furaha kwanza, ile tu furaha ya kwanza ni mtoto amekukimbilia, anahitaji msaada kutoka kwako, anahitaji. Na kwa mzazi wowote ambaye yuko kawaida kichwani, hawezi kudharau kile kitu cha ule mtoto, atamsikiliza hata kama kiko juu ya uwezo wake, lakini atamsikiliza. Na ndivyo Mungu anatamani. Kwa hiyo mfano, usijisikie kumwambia Mungu, Baba yangu wa mbinguni na duniani, tazama mimi mtoto wako ninapita mahali hapa, jambo hili ni gumu sana, Kwangu na sijui chochote kuhusu jambo hili. Nimejaa uoga, nimejaa mashaka, najisikia ndani yangu kukata tamaa, kuishiwa nguvu, najisikia kuchoka. Baba Mungu, nina asante kwa neema yako iliyonivuta na kunikumbusha nianzie kwako. Unajua ile tu kuanzia kwa Mungu ni neema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu wanaanzia kwa waganga, unajua. Kuna watu wanaanzia kwenye baa, kwenye mabaa. Kuna watu wanaanzia kwa wanadamu. Sasa ile tu wewe umeshuka, umekumbuka Mungu yupo, una neema tayari. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ile tu kwamba umekumbuka Biblia ipo, neno la Mungu lipo, nitafungulia mahubiri, nisikie mahubiri, tayari una neema ya Mungu. Kwa hiyo usijisikie kumwambia, usijisikie vibaya kujiexpress kwa Mungu, kujiachilia wazi kwa Mungu. Baba yako ni baba yako na mama yako wa mbinguni na duniani ni Mungu. Mwambie Baba, ninakuhitaji sana Bwana Yesu, kwa Roho wako Mtakatifu na kwa neno lako unisaidie, unishauri, uniongoze Baba. Ningependa kusikia kutoka kwako juu ya hali hii ninayoipitia. Ninahitaji maelekezo yako. Ninajua hakuna usiloliweza kunifanyia. Haleluya. Na ninajua hakuna mahali usipoweza kunivusha kwa ushindi. Kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu, nililoliamini mtoto wako, jidhihirishe sasa. Jidhihirishe Bwana, jidhihirishe sasa Bwana, katika hali hii ninayopitia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Natamani usipite kwenye mlima ambao nilipita mimi. Mungu akusaidie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu pata picha wewe kama mzazi, mwanao anakuja kukuomba kitu, alafu anaanza kukwambia, mama au baba, najua hakuna mahali usipoweza kunivusha, hakuna mahali usipoweza kunisaidia, hakuna chochote ambacho huwezi kunipatia. Hebu wewe mzazi unajisikiaje? Anaanza kusema hayo maneno. Mungu ni baba yako. Amen. Jiachilie kwake. Usijifanye wewe ni wa kiroho kuliko hata Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna wakati nilikuwa napita kwenye pito na nikawa naona, yani nikawa shetani akaniletea hali ya kunionyesha ya kwamba kama Yesu yuko mbali na mimi, kama Yesu ameniacha. Unajua Roho Mtakatifu aliniingizia sentensi moja tu na iliniokoa. Na nguvu za Mungu zilishuka ndani yangu na nikapata ujasiri wa kusimama tena. Nilimwambia Bwana Yesu, mimi ni wako na wewe ni wangu milele. Nilirudia hilo neno, nikaanza kutoka machozi. Nikamwambia Bwana Yesu, mimi ni wako. Huku napata picha nimemshikilia Yesu, namwambia Yesu, mimi ni wako na wewe ni wangu milele. Mimi ni wako Yesu na wewe ni wangu milele. Ile hali, nguvu za Mungu zilinishukia na nikaona Yesu yuko karibu na mimi. Sasa unaona uongo wa shetani, alikuwa anataka nifanye kwamba Yesu kama yuko mbali na mimi. Sikiliza mtoto wa Mungu, kamwe usione aibu kumwambia Mungu baba yako umeshindwa, hauwezi. Acha kujitutumua kunakokuletea umauti ili tu uonekane wa kiroho. Kwanza lazima ujue Mungu anakujua kuliko hata unavyojijua. Anajua mahali ambapo utakwama hata kesho, anajua. Anaijua kesho yako, anajua kitu ambacho kinaweza kukukwamisha. Anajua. Anajua utamkosea hata kabla hujamkosea, anajua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mnanisikia watoto wa Mungu? Anajua utakwama hata kabla hujakwama. Kwa hiyo anaujua udhaifu wako wote, na ndiyo maana anatuambia katika neno lake, neema yake inadhihirika katika udhaifu wa mwanadamu, na ndiyo maana yuko tayari kutusaidia. Ni kwake Bwana tunakimbilia ili tuwe salama, wapendwa. Hakuna usalama mwingine, si kwa baba, si kwa mama, si kwa mume, si kwa mke, si kwa mtoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hautakiwi kupatwa magonjwa ya msongo wa mawazo wala aibu. Hutakiwi kubaki uchi. Yuko Baba anayeweza kukuvika vazi la utukufu. Hutakiwi kufa kwa mawazo, utaishi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utaishi, usimulie jinsi ambavyo Mungu anakuvusha leo kwa neno hili, kwa sababu tu Mungu amekwambia yuko tayari kukumbatia udhaifu wako wakati neema ya Mungu ipo tayari kukusaidia. Kabidhi udhaifu wako kwa Mungu. Amen. Kabidhi udhaifu wako kwa Mungu. Tatizo lako ni hili. Unalifikiria sana sana hilo pito, unafikiria sana hiyo changamoto mpaka unamfungulia shetani mlango wa kukusaulisha kabisa kumkimbilia Mungu. Hiyo ndiyo shida yako. Shetani anakusaulisha kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu. Na imani yako inaposhuka, ikishuka tu katika kumwamini Mungu, ni ngumu kumtumaini Mungu na kumtegemea. Ndio utaanza kutegemea vitu. Utaanza kutegemea vitu, utaanza kuhangaika huku na huku, utapewa vitu, utapewa vitu vingi ambavyo utaanza kuvitegemea. Kuna watu leo hii wana Yesu, lakini kwenye pochi zao wamejaa vichupa sijui vya nini, sijui mikate ya nini, sijui keki za upako. Hapana. Yesu yuko ndani yako. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ukianza kutegemea hivyo vitu, huna tofauti na mtu ambaye anaenda kwa mganga. Mtumaini Bwana, neno la Mungu linasema, usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Kwa hiyo shetani anapokusaulisha kumtegemea Mungu, kumkimbilia Mungu, na imani yako inaanza kushuka tu, inaanza kushuka katika kumwamini Mungu, ni ngumu kuendelea kumtumaini na kumtegemea Mungu. Na mwisho unaanza kuona huo mlima ni mkubwa kuliko hata Mungu aliyekuumba wewe. Unaona huo mlima wako unaanza kuona ni mkubwa kuliko hata Mungu aliyeumba mishipa ya damu, Mungu aliyekuumba jinsi. Hebu jitazame jinsi Mungu alivyokuumba kwa ajabu. Na unaona eti hilo jaribu unalopitia, umesemwa tu na watu wawili watatu, unatamani hata ardhi ipasuke uingie. Umekaliwa vikao, umetengwa sijui na ndugu wawili watatu, unatamani hata sijui ufanyeje. Hebu kimbilia kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu wa Mungu akusaidie. Na shida yetu mara nyingi tunapopita mahali pagumu, tunataka tusikie sauti za wanadamu na sio sauti ya Mungu. Tunataka kusikia watu wanasema nini na sio Mungu anasema nini. Tunataka faraja na huruma za wanadamu na sio huruma ya Mungu na faraja ya neno lake. Umesahau mwanadamu, tunasahau ya kwamba wanadamu wana tabia ya kuchoka. Ipo siku watakuchoka, utawakimbilia watakuchoka, lakini Mungu hamchoki mwanadamu. Neno la Mungu linatuambia ni nani atasema jambo likafanyika ikiwa Mungu hakuliamuru? Ambacho Mungu hakukiamuru ni nani atakisema kikafanyika? Hakuna. Na je, mtoto wa Mungu, umesahau neno la Mungu katika Zaburi ile 68 mstari wa 20 linakuambia ya kwamba Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kutuokoa na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Hebu tulikiri wote neno hili. Wote tuseme Zaburi 68 mstari wa 20. Neno la Mungu linaniambia Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kutuokoa na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Pa wokovu ni wapi? Kwa Mungu. Pa kutoka mautini, njia za kutoka kwenye umauti zina nani? Zina Mungu. Kimbilia hapo leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na leo nipo hapa kukwambia huu ni wakati wa kumkimbilia Bwana. Haleluya. Huu ni wakati wa kumkimbilia Bwana. Inawezekana unalalamika tu huku na huko, unakimbia huko na huko kama Habakuki, lakini bado haujachukua hatua ya kumkimbilia Bwana. Anza sasa. Kitabu cha Habakuki mlango wa 2 mstari wa kwanza na ule wa pili, neno la Mungu linasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu. Ule mstari wa pili unaanza unasema, Bwana akanijibu. Bwana alimjibu, lakini kumbuka hatua ya kwanza aliyoichukua. Alisimama katika zamu yake. Alisimama akautafuta uso wa Mungu. Kwa habari ya hayo malalamiko yako, hebu simama. Kaa katika zamu yako, Ukitafuta jibu kwa Mungu ili Mungu ajifunue juu ya jambo hilo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Isaya 55 ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ukiendelea pale utaona mtu mbaya aache njia yake, mtu asiye haki aache mawazo yake. Lakini nataka uone hapa anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Kwa hiyo kwa neno hili, Mungu wetu sio Mungu asiyepatikana. Mungu unayemwamini, Mungu katika Kristo Yesu, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, sio Mungu asiyepatikana, ni Mungu anayepatikana. Neno la Mungu ni amina na ni kweli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu wetu ni Mungu anayepatikana. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mungu sio Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu. Anza leo kuchukua hatua na kuweka nia ya kupata msaada kwake na sio sehemu nyingine. Sikiliza, Mungu anatamani akusaidie kuliko hata wewe unavyotamani yeye akusaidie. Yaani Mungu anatamani atusaidie sisi wanadamu kuliko hata sisi tunavyotamani yeye atusaidie. Kwa hiyo yuko tayari. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini unapolisikia neno la Mungu usifanye mgumu moyo wako, kwa sababu Mungu hakulazimishi, anasubiri hatua yako ambao umeamua ndani ya vilindi vya moyo wako. Hauangalii kushoto, hauangalii kulia, hauangalii kubezwa, hauangalii nini. We unaangalia, mimi nitamtafuta Mungu, nitamtafuta Mungu. Ninayesema nawe nimelijaribu hili na nimeona matokeo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Mungu anapojifunua na kusema na wewe, unisikilize mtoto wa Mungu, hilo neno ndilo mlango wako wa kutokea. Oh, sauti yake huwa ni sauti ya kipekee sana sana sana. Sauti ya Mungu ni sauti ya kipekee, maana neno lake huwa sio neno la kawaida. Ni neno linaloweza kubadilisha chochote kwenye maisha yako. Neno la Bwana Yesu ni neno linaloweza kubadilisha chochote kwenye maisha yako. Unisikilize mtoto wa Mungu. Neno moja la Mungu lina thamani kuliko maneno milioni ya watu. Lina thamani kuliko maneno ya watu ya dunia nzima. Neno moja tu la Mungu. Ndiyo maana wakati huu unapopita katika dhiki, chukua nafasi, tenga muda, kaa kwenye maombi, kaa kwenye kusoma neno, sikiliza neno la Mungu kwa bidii, mtafute Mungu ukimsihi azungumze na wewe kwa habari ya hiyo hali. Kaa hapo mtoto wa Mungu, kaa hapo, usitoke mpaka upate neno lako. Utaona kuna neno lililobeba sauti ya Mungu inayoachilia imani na inayoachilia amani, kwa sababu ukikosa amani ujue imani ilishuka, na ndio maana una amani. Kwa hiyo neno la Mungu litaachilia imani, litaachilia amani na litaachilia ushindi ndani yako. Ukilichukua hilo neno lenye sauti ya Mungu ukatembea nalo, ukalitii, ndio mlango wako, ndio ushindi wako. Ni kama hivi leo watu wanavyofunguliwa na neno hili. Lichukue, tembea nalo, ndio ushindi, ndio mlango wako. Lilinitoa mimi na litakutoa na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zaburi 60 mstari ule wa 11 na wa 12, neno la Mungu linasema, utuletee msaada juu ya watesi, maana wokovu wa binadamu haufai kitu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Wokovu wa mwanadamu haufai kitu. Amen. Unanisikia? Si mimi ninayesema, ni neno la Mungu linasema hivi, wokovu wa mwanadamu haufai kitu. Alafu neno la Mungu linatuambia kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada wake utavuka, kwa msaada wake utatenda makuu. Wakati adui anajitayarisha kushangilia ushindi, anakuona wewe msaada wa Mungu umekuinua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yeye Mungu atawakanyaga watesi wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wokovu wa mwanadamu haufai kitu. Wokovu upo kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo wekeza muda wako kutafuta uso wa Bwana. Wekeza muda wako kutafuta msaada wa Bwana. Hakuna msaada mwingine, hakuna njia mbadala.
Hata video za YouTube za wapi zitakufurahisha kwa kitambo tu, lakini furaha ya kudumu iko kwa Yesu. Wokovu wa kudumu uko kwa Yesu, kwa sababu siku hizi mtu akitaka kuji-entertain anaenda kwenye simu yake. Hebu nenda kwenye simu yako ukitafuta neno la Mungu. Na wakati unaenda kwenye simu yako mwambie Mungu, nahitaji neno ambalo umelikusudia. Amen. Kwa sababu yupo mtu ambaye amemsimamisha mtumishi wa Mungu kwa ajili amelibeba neno lako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wapendwa, hizi ni nyakati za mwisho ambapo Roho Mtakatifu wa Mungu analiandaa kanisa lake kwa nyakati hizi. Anataka tujenge msuli. Amen. Katika kumtumaini Mungu. Neno la Mungu linatuambia nyakati hizi za mwisho, binadamu au wanadamu, binadamu watapenda fedha kuliko kuwapenda wanadamu wenzio. Yaani watapenda fedha, yani fedha itatawala, itawatawala kuliko kuwapenda, kuliko upendo kwa mwanadamu. Kwa hiyo wanadamu watakuwa tayari kufanya lolote mpaka usaliti. Sasa Roho Mtakatifu analiandaa kanisa lake kwa ajili ya siku hizi za mwisho kwamba tusitetereke, tusitetereke, tujenge msuli wetu kwa Mungu, yatosha. Kwa hiyo tujifunze kuingia gharama ya kumkimbilia Mungu. Sio kila wakati kitu kidogo unakimbilia huku na huku. Jifunze kujitia nguvu kwa Bwana. Daudi wakati wametoka kwenye vita, alafu wakaenda kwenye hemaya yao, wakakuta ya kwamba watu wamewavamia, wamewachukua wake zao na watoto wao na mali zao. Watu wale ambao Daudi alitoka nao huko kwenye vita, ambao walikuwa karibu na yeye sana, wote wakamuinukia. Ni kana kwamba wanamuinukia kumlaumu kwamba kwa nini ulitupeleka kule kupigana na wakati huku sisi tumevamiwa. Neno la Mungu linaniambia Daudi alijitia nguvu kwa Bwana. Kuna wakati dunia haina huruma, unajua. Kwa hiyo ni heri ukajifunza kujitia nguvu kwa Bwana. Jenga msuli wa kujitia nguvu kwa Bwana. Hii ndio pointi yangu kubwa leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jitie moyo kwa Bwana, yatosha. Nitamaliza na Zaburi 118 ule mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linatuambia hivi, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Amen. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Hebu tusome wote neno hili. Zaburi 118 mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, utasema baada yangu, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na neno hili liingie mpaka kwenye vilindi vya moyo wako, na kwa damu ya Yesu liweke alama kwenye vilindi vya moyo wako kwamba ujapopita kati ya mabonde ya uvuli wa mauti, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. Taingia kwenye maombi. Nafsi yangu ya kutamani, shika kwenye moyo wako, na roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. O, nafsi yangu ya kutamani Bwana Yesu, na roho yangu yaona kiu. Ni kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako lililokuja kuniokoa. Asante kwa kuzungumza nami. Asante kwa kuwa umekusudia kuniokoa. Baba, ninaomba rehema zako na neema yako. Popote nilipoingiza kukata tamaa, Popote nilipoingiza kulalamika, Baba unisamehe. Nilipokimbilia wanadamu badala ya kukukimbilia wewe Mungu. Unisamehe Baba nilipotumainia neno la mwanadamu au neno lingine lolote badala ya kulitumainia neno lako. Baba, nakuomba unisamehe popote nilipotafuta njia ya mbadala wakati njia ya uzima upo wewe Yesu. Baba, leo hii nimelisikia neno lako, limenimulika, limeniosha, liendelee kunitakasa neno lako. Baba, nimelipokea na kuliamini. Ninakukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nifundishe kukutumaini, nifundishe kukupenda. Baba, jifunue kupitia neno lako, jifunue kwangu kupitia Roho wako Mtakatifu. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu, karibu, karibu kwenye kila eneo la maisha yangu. Chukua nafasi yako kama Mungu. Chukua nafasi yako kama Mungu uliye msaidizi wa maisha yangu, mshauri wangu, kiongozi wangu. Roho Mtakatifu wa Mungu, sante katika jina la Yesu. Amen. Sante Roho wa Mungu, endelea kuwajaza watoto wako. Sante Roho Mtakatifu. Nafsi yangu ya kutamani na roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Bwana Yesu, nafsi yangu ya kutamani na roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Mwambie Mungu akujaze. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze, o nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe Yesu. Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Roho Mtakatifu wa Mungu anasema kuna watu ambao tayari walishapoteza furaha ya wokovu. Mwambie Mungu akurejeshe. Mwambie Mungu akurejeshe. Katika ile Zaburi, wakati Daudi anatubu, anamwambia Mungu, ni rehemu, nisamee kiasi cha wingi wa huruma na rehema zako, yafute makosa yangu, unioshe kwa damu yako. Akamwambia Bwana, nirejeshee furaha ya wokovu wako, usiniondolee Roho wako Mtakatifu, nirejeshee furaha ya wokovu wako. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo kuna watu walipoteza furaha ya wokovu. Roho Mtakatifu wa Mungu, rejesha Bwana. Baba, watazame watoto wako wanaomba uwarejeshe. Rejesha. Ni nani wa kurejesha kama sio wewe Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Roho wa Mungu, turejeshee furaha ya wokovu wako. Ikiwa tuliipoteza furaha ya wokovu wako Bwana Yesu, turejeshee leo Bwana, Tujaze, tujaze, tujaze Baba, katika jina la Yesu. Tunajua ayala pona yake ni pale anapoona maji na kutumbukia ndani yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, maji ya uzima ni wewe Yesu, maji ya uzima ni wewe Yesu, bubujiko ni wewe Yesu. Baba, lijaze kanisa lako Bwana, rejesha furaha wokovu wako Baba, rejesha kwa watoto wako wa Bwana Yesu, wafute machozi yatosha walipopita Bwana. Baba, katika jina la Yesu na kuomba mambo matatu Baba, uwaepushie majaribu na kuwaokoa na yule mwovu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, kama ulivyotufundisha Baba katika sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Baba, majaribu ambayo sio ya kwako Baba, uwaepushie watoto wako katika jina la Yesu. Majaribu ambayo sio ya lazima wayapitie Baba, waepushie watoto wako na kuomba kwa ajili ya utukufu wako. Mungu, umenifundisha neno hili na kunifundisha kuomba kwa ajili ya utukufu wako Baba, na kuomba majaribu ambayo sio ya kwako uwaepushie watoto wako Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba na kuomba Baba, uwaokoe na yule muovu, uwaokoe na yule muovu kwa ajili ya utukufu wako. Jambo la pili Baba, ninaomba pale ambapo umewakusudia wapite Bwana Yesu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ulipowakusudia wapite majaribu ambayo ni saizi yao Bwana. E Mungu, kama katika neno lako ulivyosema ni kawaida ya wanadamu, basi Baba ninaomba ukawasaidie, ukawape nguvu ya kushinda. Roho Mtakatifu wa Mungu ukadhihirike kwa utukufu wako ulio mkuu Baba, katika jina la Yesu. Wawezeshe kushinda kwa ajili ya utukufu wako. Uwezo na wewe na nguvu zina wewe Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Baba, jambo la tatu ninaomba jaribu ambalo limeingiza udhaifu ndani yao Baba, ninakuomba nguvu zako Roho Mtakatifu zikadhihirike juu ya huo udhaifu Baba, shetani asije akautumia huo udhaifu kuwaingiza kwenye dhambi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema yako yatosha juu ya udhaifu wetu Baba. Roho Mtakatifu wa Mungu, dhihirisha neema yako juu ya udhaifu huu. Roho Mtakatifu wa Mungu, ingia ndani yako, ndani ya watoto wako wa Bwana, kwa nguvu za unauweza wako, dhihirika kama nguvu ya Mungu yenye kutuokoa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya ushindi, pokea nguvu ya kusonga mbele Baba. Ni mambo ya matatu nimeomba kwa ajili ya utukufu wako Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante, asante kwa ajili ya ibada hii Bwana. Baba, nasema asante kwa maana umekusudia kuliokoa kanisa lako. Baba, nasema asante kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, nguvu yako ikatujengee msuli wa kusubiri magotini Bwana, katika jina la Yesu. Tunakataa kuangalia kushoto na kulia, tunatamka kuliangalia neno la Mungu. Msalaba wa Yesu ni ushindi. Tunatamka kuangalia msalaba wa Yesu. Kwa damu ya Yesu tunajiumbatanisha na msalaba wa Yesu, na aliambatanisha kanisa lako ili na msalaba wako Yesu. Baba, unatenda, hakuna yoyote aliyeomba kwa jina lako Yesu asipokee. Neema yako yatosha Bwana. Sante Roho wa Mungu, sante Roho Mtakatifu. Na imwagia wiki hii damu yako takatifu. Tunaanza kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu, kwa utukufu wa Mungu Baba. Tunakushukuru Mungu kwa uhai tulio nayo mpaka leo hii. Tunakushukuru kwa kutulisha, kutuvisha, kutunywesha. Tunakushukuru kwa kutulinda wiki hii tunayoimaliza Bwana. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni hata kwa ajili ya wiki inayokuja, kwa kuwa bado Mungu ni Mungu mwaminifu, jina lako ni mwaminifu. Ninawafunika watoto wako kwa damu yako takatifu, kwa jina la Yesu Kristo ninawabariki sasa Bwana. Ubarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Na kila utakapoliitia jina la Bwana, Bwana Yesu akadhihirike kwa utukufu wa jina lake. Sante Roho Mtakatifu wa Bwana, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Shetani una mamlaka na watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Nguvu za giza hamna mamlaka, nami naachilia ukuta wa damu ya Yesu, ukuta wa Roho Mtakatifu ukasimame katikati yetu na shetani Lusifa na mawakala wake wote na kazi zake zote, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu yenye kutenga giza na nuru, na neno lako Bwana likasimame lenye kutenga giza na nuru na kudhihirisha nuru maishani mwetu, likasimame Bwana. Simama Roho Mtakatifu wa Mungu, ongoza kanisa lako sawa sawa na mapenzi yako. Asante Baba kwa kuwa umenisikia. Jina lako litukuzwe. Asante Yesu kwa kuwa umetusikia na kutujibu kuliko tulioomba na tunayawaza, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Mungu Baba akubariki. Tembea katika neema ya Bwana.
Katika jina la Yesu, kibali cha Mungu kiwe juu yako. Katika jina la Yesu, usiwaze kushoto wala kulia, bali uliwaze neno la Mungu na kulitafakari hilo usiku na mchana, upate kuona mema yakikujia katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Umtumaini Mungu kwa moyo wako wote, usizitegemee akili zako mwenyewe. Tumia akili lakini usizitegemee, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikufunike. Amen. Na Mungu Baba akupa kibali. Karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144 na jumlisha 27 jumlisha 255. Namba nyingine ni jumlisha 255 784 625048. Damu ya Yesu ikufunike. Amen.